Mbalimbali wa chama, mkurugenzi wa shule, mwalimu mkuu, wazazi na walezi, walimu mbalimbali tulioalikwa, wakati umekimbia sana na si busara tena, kwa sababu watu washahamanika na uchovu, kutia maneno mengi zaidi ya neno moja tu la kwangu mimi, kisha nimkaribishe mheshimiwa mgeni. Wakati tuliokuwa nao ni wakati wa vijana kuzijenga akili zao kwa taaluma na maadili, lakini baada ya hapo kuhakikisha wanapata itikadi sahihi. Nilitoa mfano mara moja, tumesomeshwa school, asili ya mwanadamu ni nyani. Mtoto anapoondoka na itikadi hiyo, kama hatukuwapeleka katika vituo kama hivi, wakasoma hiyo secular education, then wakasoma na itikadi, kuna hatari mtoto akamtazama babake akacheka ama mama na kusema kumbe baba nyani. Na hasa akimuona babu na bibi wanavyozeeka anasema si uongo, wanaelekea kwenye unyani unyani hivi. Lakini wakichukua na itikadi, wataiona Qur'ani ikieleza asili ya mwanadamu, hana unyani, hana unyuki, hana upanya. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Atajua kwamba matirio ya mwanadamu ni nini. Anaondoka mtoto ameisoma sekula ikilindwa na itikadi iliyo salama. Wazazi, hebu kila mmoja awe mjumbe kutokea haya tuliyoyaona, akashawishi wengine badala ya kwenda kusoma elimu ambayo inavurugwa na itikadi. Ni vema kwa kuwa uwezekano upo kuchukua elimu ambayo pia na itikadi watoto wetu wanatoa. Usiangalie milioni 1, milioni 2 unayoitoa, angalia kile anachokipata mwanao kina thamani kwa kiasi gani. Kwa niwaombe wazazi, hebu twendeni sasa tukafanye kampeni kwa shule hii na nyinginezo ambazo twaamini watachukua elimu, watajengwa kimalezi, lakini watawekewa misingi iliyo bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi mbili zote ulizo nazo, diwani wangu, wewe ndio diwani wa ardhi hii, lakini pia umemwakilisha Mheshimiwa Abdallah Hamisi Dunda aka Ulega, waziri wa kitoweo, umemwakilisha hapa kwa nafasi yake, kwa uwenyeji wake, lakini nawe kwa nafasi yako, kwa uwenyeji wako. Basi tungeomba tupate nasaha zako sasa. Watoto, japokuwa umechelewa, umewaona watoto wetu, unatupa nasaha gani kama walezi? Unawapa nasaha gani kama walimu? Unawapa nasaha gani kama watoto? Tunataraji tutapata neno ambalo litatuhamasisha sisi walezi na wazazi kutokata tamaa. Mungu akubariki na akupe udiwani wa milele, hakuna mwingine kuingia. Asante mheshimiwa, karibu sana.